Kuna mambo mengi ambayo nimeyafanya kwenye maisha yangu, na mengine yameniletea maumivu makubwa, mengine yameniletea furaha. Sasa katika hali ya kutafakari kule Mungu amenitoa na aina ya maisha nilikuwa naishi, Mungu akaanza kunifundisha jambo na nikalifurahia. Akaniambia, Dennis, hakuna kinachodumu milele. Hakuna kinachodumu milele. Mambo yote mabaya ambayo umeyapitia, vita zote ambazo umezipitia, changamoto zote ambazo umekutana nazo hazijadumu. Kuna zingine sasa hivi ni historia, unazikumbuka tu, lakini hazipo. Kuna kipindi kama leo ulikuwa unawaza, hii siku itapitapitaje, hili jambo litaishaishaje, hii vita nitaimalizaje? Katika hali hiyo ya kutafakari hayo, leo hii baki ni historia. Maana yake halijadumu lile jambo, limeondoka. Kwa hiyo jambo lolote ambalo unalipitia leo, liwe ni zuri au liwe ni baya, liwe ni jambo ambalo linakuumiza kiasi gani, inawezekana hata sasa ninavyoongea linakuumiza, ukweli ni kwamba hilo jambo halitadumu milele. Inawezekana kuna ugonjwa ambao umekutesa kwa muda mrefu, hamna anayejua, pengine wewe mwenyewe unajua. Inawezekana kuna deni mahali la kuumiza, hakuna anayejua, ni wewe unajua. Inawezekana kuna vita fulani unapigana nayo, hakuna anayejua, ni wewe peke yako unajua. Inawezekana kuna maumivu fulani ambayo unayapitia kwa sasa, na wewe ndio unayejua peke yako, hakuna mtu ajuaye. Na hata kama kuna mtu anajua, hamna anayejali, ni wewe. Ukweli ni kwamba jambo lolote lile chini ya jua lina muda wake wa kuexpire. Amen. Hata kama ni kubwa kiasi gani, hata kama inaumiza kiasi gani, hata kama ni maombi mengi umeomba mbele za Mungu na Mungu hajafanya, ukweli ni kwamba hakuna kinachodumu milele. Ukitaka kujua, jiulize, kuna siku kama leo, wakati kama huu, ulikuwa kwenye jambo moja zito, kwenye maumivu makali, pengine ulikuwa hospitalini, pengine ulikuwa kwenye safari, pengine ulikuwa kwenye deni fulani, mtego fulani, vita fulani, na ukalia mbele za Mungu, ukasema Baba nisaidie hili jambo linitoke. Alafu angalia sasa, limebaki historia kwako. Kwa hiyo sasa hivi unalikumbuka tu, unasema kuna wakati nilipitia magumu haya, kuna wakati hata chakula cha kuwalisha wanangu nilikosa, kuna wakati hata vazi la kubadilisha nilikosa, kuna wakati hata uwezo wa kwenda mjini siwezi kwa sababu sina nauli. Lakini leo yale mambo yamebaki ni nini? Ni historia. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kinachodumu milele. Kwa sababu hiyo, pengine saa hii tunavyoongea kuna mambo unayopitia kwa sasa, na haya mambo unayopitia yanakufanya unajisikia vibaya, yanakufanya unaumia, yanakufanya hautamani tena kuishi, au yanakufanya ukose hata pendo la Mungu kwako. Uhisi kama Mungu amekuacha, uhisi kama Mungu amekusahau, uhisi kama Mungu haoni chozi lako. Ukweli ni kwamba umefika mahali umevunjika moyo na huoni kama kuna siku Mungu atakutoa. Mimi nakwambia hivi, yupo Mungu awezaye kubadilisha maisha ya mtu. Ndani ya dakika chache Mungu anabadilisha maisha ya mtu. Amen. Watu wote ambao mnawaona huko duniani wakubwa, wenye historia kubwa, wenye uwezo wa kukuelezea vitu, ukweli kwamba kaa nao walikuelezea walikotoka. Kuna wakati walipita kwenye situations, walikata tamaa, hawakuona mpenyo, hawakuwa na matumaini tena kwenye maisha yao. Lakini kwa sababu waliendelea kuamini kwamba upo wakati wangu na mimi Mungu atanitoa hapa. Leo hii wakisimama kwa historia zao, watu wengine wanalia machozi. Kwa nini? Kwa sababu kule Mungu amewatoa ni pabaya. Hakuna mtu hata mmoja ambaye pengine alitegemea ipo siku watatoka kule. Kwa hiyo na wewe nikutie moyo asubuhi ya leo. Sijui unachokipitia, sijui unapitia nini. Ninachojua, ninachoamini kwamba chochote kile ambacho unakipitia kwa sasa, kuna wakati kitabaki historia. Utakaa unasimulia watu kwamba na mimi Bwana amenitoa kule, na mimi Bwana amenivusha kule. Nakumbuka wakati mmoja, wakati fulani kwenye maisha yangu, nilifika hatua nikamwambia Mungu, kama hautanibadilishia haya maisha, nitakosa ujasiri wa kusimulia mbele za watu. Kama hautafanya jambo jipya kwenye maisha yangu, ukanipa ushuhuda peke yangu, nitakosa ujasiri wa kuambia watu kwa habari ya nguvu zako. Hivyo sasa nakuomba ee Mungu, nami nipe ushahidi, nikisimama mbele za watu nipate ushujaa, nipate ujasiri kwamba kwa yale umenitendea, nami na ujasiri kuambia wengine Mungu atakutendea. Leo hii nasimama hapa, nina miaka sijaumwa, lakini mtu ambaye nilikuwa nikikaa kwenye kiti, nachukua mpira wa baiskeli unaojua nyie na mto, naweka hapa, nafunga hapa hivi nisipokaa. Nilikuwa nimeharibika upande huu, hakuna ajuaye, mamangu anajua na ndugu zangu. Lakini leo hii Mungu ameniponya. Lipi kubwa kwako mbele za Mungu? Hebu waza kwa habari ili uweze kuketi vizuri. Nichukue mto niweke upande huu, afu nichukue mpira nifunge kazi ili niweze kukaa vizuri kwenye kiti. Lakini angalia leo hii nasimulia haya nikiwa na historia kwamba sijawahi kulazwa hospitalini zaidi ya siku mbili.
Na mara mwisho nimelazwa ni kwa sababu nilimkosea Mungu. Watu walinikera kanisani, nikasema siendi kuhudumu, Mungu akanichapa. Lakini nina historia hiyo, Mungu amenitoa kule. Kwa hiyo nawe hiyo hali yako ifananishe na hali ya kwangu. Kama Mungu alinitoa mimi kule, lipi kubwa kwako ambalo unasema hii ni kubwa Mungu hawezi kufanya? Mungu anaweza kubadilisha maisha ya watu. Na wakati mwingine Mungu anaruhusu mambo yawe magumu kwako ili watu wakose cha kusema tena, watu wakusimange vya kutosha, watu wakuseme maneno yote, watu wakate tamaa, waseme umekwisha wewe, wewe ni wa kuzikwa tu. Katika siku za karibuni tunazika, kuna watu pengine wameshaanza kutangaza mama fulani, mtoto wake muda si mrefu hata kuwepo tena, fulani amekwisha tayari yule. Lakini Mungu alivyo ajabu, ameendelea kukutunza, kukupa afya njema, unaendelea kudunda, na hata sasa kuna ushuhuda Mungu anauandaa kwa ajili yako. Siku si nyingi, kama alivyosimulia mabaya yako, wataketi wasimulie ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, mimi nakutia moyo, weka imani yako kwa Mungu. Tuna Mungu aishie, tuna Mungu anayetenda, tuna Mungu anayebadilisha maisha. Kama kuna vitu viliwahi kuniumiza kwenye maisha yangu, ni wakati napoteza rafiki yangu, baba yangu. Nilijua nimekosa kitu cha thamani kwenye maisha. Pengine sitakuja kufurahi tena, pengine sitakuja kucheka tena. Mtu ambaye nilimpenda, nilimzoea na niliamini yeye ndio kila kitu kwangu, kwenye ushauri, kwenye kila jambo nilimwamini. Lakini alipoondoka duniani kwa kuniaga, nikajua basi sitacheka tena, sitafurahi tena. Hofu ikatanda, mashaka ikatanda, nikawa simwamini mtu yoyote tena. Lakini wakati huu angalia, naishi maisha yangu nikiwa na furaha, nikiwa na amani. Mungu amekuwa mshauri wangu, na hata sasa kila jambo ninalofanya namtazama yeye, hajaniacha bado. Hata wewe haujaachwa bado, Mungu yupo pamoja na wewe. Amen. Tatizo la wanadamu ni moja, tunaweka matumaini yetu kwa wanadamu. Ngoja nikwambie, ukitaka kukwama kwenye maisha, weka tegemeo lako kwa wanadamu. Wanadamu ni watu ambao watakupigia makofi leo, lakini baadaye hao hao watakusomea. Wanadamu ni watu ambao leo hii watakupongeza, hongera kwa kazi nzuri, wewe unafaa, wewe unafaa, lakini kesho watasema tena kusema hivi, wewe haufai, haukuwa bora, bora alikuwa fulani. Kwa hiyo kama ukiweka matumaini yako kwa wanadamu, na kuhakikishia hautafanikiwa. Kama ukitegemea wanadamu wakutoe kwenye mikomo yako, kama ukitegemea wanadamu wakupe haki ya kujikubali, nakwambia ukweli, utakuwa mtu wa kujilaumu kila siku, mtu wa kujikataa kila siku. Mimi nimejifunza kwenye maisha yangu, sifanyi jambo lolote kumfurahisha mtu, nafanya jambo lolote lile ambalo moyo wangu unafurahishwa na hilo. Sitaogopa tena wanadamu, kwa sababu wanadamu ukiwategemea watakuumiza kila siku. Mimi nakwambia ukweli, hakuna mwanadamu anayependa kuona ukifurahi kuliko yeye. Hayupo, hayupo, hayupo. Nani mwanadamu anayependa kufurahi kuliko yeye? Furahi lakini usimzidi. Fanikiwa usimzidi. Enjoy usimzidi. Wanadamu kazi yao ni moja tu, anataka ufanikiwe lakini usizidi kiwango cha mafanikio yake. Mungu pekee ndiye ambaye ana uwezo wa kufanikisha wewe kuliko hata ndugu zako, kuliko hata watu ambao walikuwa na fedha, kuliko hata wale waliokuwa wanakusaidia chakula. Mungu yeye ana uwezo wa kufanikisha. Shida yetu kubwa ni moja, tunawategemea wanadamu na kuweka imani zetu kwao, hali ya kwamba wanadamu hao hao ndio ambao wanafurahia kwa siri anguko lako, ila kwa sababu hauwaoni unaamini marafiki wazuri. Trust me, hawa ambao unawaamini kwamba ni marafiki zako hawana mpango kabisa wa kukuona ukifanikiwa. Amen. Usidanganyike na pongezi za watu, usidanganyike na maneno ya kutia moyo na watu, usidanganyike na ukaribu wa watu kwako. Watu kutia moyo leo, wewe uko vizuri, utafanikiwa, Mungu akubariki. Ukweli ni kwamba hayo wanayoyatamka yanatoka hapa, lakini ndani ya mioyo yao ungejua, mtu wa Mungu, ungejua wanayoyawaza kwa ajili yako, usingepoteza muda kubweteka kwa sifa za watu. Wanadamu hao hao watakwambia, aisee, umebadilika, umenenepa, aisee, uko vizuri. Kesho hao hao wakipata ugonjwa watasema hivi, yeye alikuwa anakula kula sana, tulimwambia asile, akawa anakula sana. Ona sasa amenenepa kiasi kwamba sasa hata hawezi tena kufanya kazi vizuri. Muone kidogo tu amechoka. Lakini wale wale ambao walikuwa wanakuambia hivi, aisee, mbona unakonda? Kula kula vizuri unenepe. Hao hao baada ya kula vizuri wakanenepa, wazidi wao, wanaanza kuonea wivu. Ameharibika, cheki mwili wake mkubwa kama nini. Haya, tumbo lake ndio hilo, mdada mzima, kitambi kiko wapi? You see? Lakini hao hao ndio walikuwa wanakuambia hivi, umezidi kukonda, kula vizuri. Acha kuwaza, unawaza nini? Usiwaze sana. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa kwenye maisha, please usiwategemee wanadamu. Mwanadamu unaweza ukamtegemea sana leo. Hata mimi nakwambia ukweli, unaweza ukamtegemea sana. Kesho utakuangusha, utakosa amani, utakosa furaha, utakuwa mtu wa kulia. Mtegemee Mungu. Petro unamjua wewe, Wakati ambao Yesu alikuwa anamhitaji Petro zaidi ni wakati ambao Petro alimkana Yesu. Ule wakati ambao sasa Yesu akasema, Petro, huu ndio wakati ambao nitajivunia wewe. Ndio wakati ambao Petro alisema, nikwambie kitu mzee, mimi na wewe hatufanani. Watu wanamfuata Petro, mbona hata ongea yenu, tende, wewe kila simjui yule mtu. Lakini wakati ambao Yesu alikuwa akitamani ukaribu wa Petro kuliko na siku zote. Kwa hiyo marafiki hao hao ambao unao leo ndio hao ambao siku utakapokuwa unawahitaji kuliko, utakapokuwa unatamani ukaribu wao kuliko, utakapokuwa unatamani msaada wao kuliko, ndio siku ambayo wanakuangusha. Hao ndio wanadamu. Amen. Amen. Jifunze hili jambo. Jifunze kuweka tumaini lako kwa Mungu. Mwanadamu unaweza ukamtendea mema 99 ukakosa moja, lakini 99 akasahau, akakumbuka baya moja. Hao ndio wanadamu. Hao ndio wanadamu. Usisubiri mpaka mtu aje akutie moyo, jitie moyo mwenyewe. Sio kila mtu ana uwezo wa kusogelea kwambia aisee, unaweza, songa mbele. Kuna wengine wanaweza kusogelea, aisee, unaweza, songa mbele, lakini moyoni mwao wanayoyanena ni mabaya kuliko yatokayo hapa. Nilikwambia maneno hayajao maneno kama hajatoka ndani. Yakiwa ndani ni maneno, yakitoka nje ni sauti iliyobeba nini? Maneno. Kwa hiyo naweza kusema hivi, aisee, dada unapendeza sana, wewe ni mzuri sana, nikakupongeza hapo, nikajisikia vizuri, lakini moyoni mwangu nasema ishi, angejua wala hata wenyewe mkaa vibaya. Hao ndio wanadamu. Amen. Amen. Kwenye maisha yako jifunze kumwamini Mungu. Kwenye maisha yako jifunze kumtegemea Mungu. Kwenye maisha yako jifunze kuweka tumaini lako mbele za Mungu, kwa sababu kuna wakati ambao yule unayemtegemea utakapotamani akusaidie kwa wakati ule, utakapotamani akutoe kwenye changamoto kwa wakati ule, utakapotamani akusaidie akuvushe kwa wakati ule, ndio wakati ambao hatasimama na wewe. Kwa nini? Kwa sababu ndiye mwanadamu huyo. Huyo ndiye mwanadamu. Yaani ukweli kwamba anaitwa mwanadamu, maana yake ipo siku ubinadamu wake au mwanadamu wake utamjia, atasahau utu wake. Amen. Amen. Angalia, Mungu anatoa maelekezo bustanini. Anasema msiguse huu mti, haya matunda ya mti msiguse. Wote wanasikia, wote wameweka kichwani, wote wamesikia. Ukamilifu na uaminifu wa Adam na Eva ulikuwepo mpaka pale Eva alipobaki peke yake. Wakati wote Adamu na Eva wako pamoja, walikumbuka yote Mungu aliyosema. Lakini wakati Adam alipotoka kidogo bustanini kwenda kwenye majukumu mengine, ndio wakati ambao shetani alimtembelea Eva na Eva akasahau maagizo. Ukweli ni kwamba Eva alikuwa anajua Mungu amekataa tusile matunda. Mungu, Eva alikuwa anajua. Kwa sababu ni Mungu ndio alitoa maelekezo. Lakini mara tu ukamilifu wa Eva ulikuwepo pale ambapo Adam alikuwepo. Adamu alipotoka kidogo akamwacha Eva, Eva yule yule mwenye maelekezo na maonyo ya Mungu alisahau maelekezo ya Mungu akagusa tunda. Adamu naye akirudi asijue, naye akala. Kwa hiyo hii itakwambia nini? Ukamilifu wako ni pale tu unapokuwa na Mungu, sio unapokuwa na mwanadamu. Kwa sababu huyu mwanadamu atakapoondoka kidogo, ukamilifu wake utaondoka, utajiona uko uchi. Amen. Amen. Sijui kama naelewa vizuri, lakini ukweli ni kwamba mwanadamu atakufichia siri zako, mwanadamu atakufichia mambo yako kwa kipindi ambacho urafiki bado una nguvu. Ila siku akipata rafiki mwingine akampa upendo kukuzidi, siri zako ziko wazi, mambo yako yako wazi. Na ndio maana ukifuatilia waliokuumiza na wanaokuumiza ni watu ambao uliwahi kuwapa nafasi kwenye maisha yao. Haiwezekani mtu kutoka Iringa aje hapa aniumize mimi, anijui sijui. Haiwezekani. Haiwezekani. Mtu atoke Mwanza aje akuumize, anakujulia wapi? Kwa hiyo yeyote ambaye anakuumiza, yeyote ambaye anakusababishia mzigo kwenye maisha, yeyote ambaye anakuletea majuto kwenye maisha, ni yule ambaye uliwahi kumwamini ukawa naye karibu. Sasa, baada ya kufundisha haya, nataka ujue hivi: hakuna mtu mwenye uwezo wa kukupatia kila unachokitaka. Mahitaji yetu yote yapo mbele za Mungu. Uponyaji wetu mbele za Mungu. Chochote tunachokitaka kinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Dakika ambayo utaacha kumtazama Mungu na kutazama wanadamu, ndio dakika ambayo unapoteza cha kimungu, unapata haki ya wanadamu. Na wanadamu watakusaidia leo na kesho. Ila ipo siku Watachoka, watakuacha. Na kwa sababu haukuwahi kujifunza kumtegemea Mungu kwenye afya yako, kumtegemea Mungu kwenye elimu yako, kumtegemea Mungu kwenye kazi zako, ndio wakati ambao utaona maisha ni magumu kuliko kawaida. Lakini leo hii mshukuru Mungu kwa sababu nimekufundisha hiki. Ishi na wanadamu kwa akili, ishi na wanadamu kwa akiba, kaa nao, usiwe mwazi sana kwao, usiwategemee sana. Mimi nataka nipate kazi, nimeshaongea na fulani nitafutie kazi. Huyo huyo fulani unatamani kutafutie kazi, na yeye anamtegemea fulani amtafutie kazi. Huyo fulani unayemtegemea akupatie kitu fulani, na yeye anamtegemea mtu fulani ampatie kitu fulani. Kwa hiyo fulani akimkwamisha fulani, na wewe umekwama. Amen. Amen. Kama mimi nakutegemea wewe ili niweze kuajiriwa, na wewe unamtegemea bosi mwenye ajira ili akwambie nafasi ipo. Kwa hiyo bosi mwenye ajira akikuangusha wewe, na mimi huko nimeanguka. Amen. Hakuna kinachodumu milele. Unanisikia? Hakuna kinachodumu milele. Imani itakusaidia wakati ambao hakuna mtu karibu yako wa kukusaidia. Yesu amesema nitakaporudi nitaikuta imani. Anajua kwamba ni imani pekee ambayo iko hatarini kupotea kuliko mapambio kanisani, kuliko nyimbo za kuabudu kanisani. Tunaweza tukaabudu, tunaweza tukasifu, tunaweza tukashangilia, lakini ukweli kwamba tuna imani. Je, ikifika hatua tumemwomba Mungu hajajibu maombi yetu sawa sawa na tulivyomwomba, tutaendelea kumwamini? Amen. Amen. Kama tumemwomba Mungu mwaka mzima, Mungu tuinue kwenye kipato, tuinue kwenye uchumi, na mwaka mzima Mungu amenyamaza, maisha ni mapambano vile vile. Je, tutaendelea kumwamini kwa mwaka mwingine? Tuendelee kumuomba? Aliposema ombeni bila kuchoka, alikuwa anajua siku ya majibu yako wewe hutaijua, yeye ndiye anayejua. Lakini ukiacha kuomba unazidi kusogeza mbali, lakini ukiendelea kuomba siku ya majibu yako unaisogeza karibu. Kwa hiyo aombaye mara nyingi anaisogeza siku ya majibu karibu yake, na anayeomba akiwa na tatizo, huyo anaifanya siku yake majibu iweze kuwa mbali. Shida kwa Kristo leo, hatuombi na hatujui nguvu ya huyu tuliye naye. Laiti kama ungekuwa unajua Mungu huyu unayemwabudu ni yule ambaye ana uwezo wa kuponya mtu ambaye dunia imekatia tamaa, usingekuwa unamuomba kwa mashaka. Na namzungumzia Mungu ambaye anakutana na vitu ambavyo vimeharibika, vitu ambavyo havifai. Ndio anasema yeye ana uwezo wa kutangaza mwisho wa jambo kabla ya mwanzo wake. Maanake huyu ni Mungu ambaye ana uwezo wa kutoa mavumbini kabisa, ambapo kila mtu amekudharau, kila mtu amepoteza tumaini na wewe, alafu kutokea kule akutengeneza na ukawa mtu ambaye ukisimama mbele za watu, watu hawakuoni na wewe, wanamuona Mungu ndani yako. Amen. Maisha haya tulionayo, mtu wa Mungu, maisha haya tulionayo yanahitaji uwe na Mungu. Hauna Mungu utateseka sana. Haya maisha tulionayo, kama hauna Mungu hakuna siku utafurahia, kwa sababu dunia hii imebeba makwazo. Kitu ambacho nafahamu ni kwamba sasa hivi tunaielekea vita ya tatu ya dunia. Vita ya tatu ya dunia ndio ambayo tunaielekea sasa hivi. Na nabii ambayo ilitolewa tarehe 5 ya mwezi wa pili 2012 na marehemu TB Joshua alisema, naona vita mbele, hii vita itasababisha nchi nyingi kuungana, na kwa sababu nchi nyingi zitaungana italeta vita kuu ya tatu ya dunia. Huu ni wakati ambao sasa kuomba, hautaomba kwa amani, hautafanya biashara kwa amani, kwa sababu mfano sasa hivi kuna nchi vita kati ya Urusi na Ukraine. Urusi wana watu wako nyuma yake wanamuunga mkono, Ukraine kuna watu wako nyuma yake wanamuunga mkono. Mwisho wa siku nchi nyingi zitaungana. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba sisi tunakaa nyuma ya Ukraine tunampa silaha, wengine wanakaa nyuma ya Urusi wanampa silaha, wanaanza kupigana. Baadaye Ukraine wakigundua Ufaransa wanawapa Urusi vita, Ukraine inapiga Ufaransa, na walioko nyuma ya Ufaransa wakijua Ukraine wanashambulia, mashambulizi yanaanza. Maana Tanzania wanajeshi watakuwa wanatoka hapa waenda kupigana kule, na vita kutoka kule na kuja huku. Kama haujaomba, mtu wa Mungu, trust me, maisha yako yatakuwa ya furaha. Kifo kinakuwa mkononi mwako muda wowote, saa yoyote, wakati wowote. Cha kusaidia ni nini? Si maombi. Ni maombi basi. Amen. Amen. Kosa.
Watu wangu wataishi kwa nini? Kwa imani. Mwenye haki wa Mungu anaishi kwa imani. Kwa hata kwenye hii vita watakao survive ni watu wenye imani kwa Mungu wao. Ni watu wenye imani kwa Mungu wao. Imani sio imani kwa na hakika. Achana ya kitoto, tuna imani zingine kubwa zaidi. Imani ni ile ya kusema hivi, haijalishi napitia kwenye jambo gani, uhakika wangu ni kwamba sitakuja kumwacha Mungu. Haijalishi hii vita itanisonga kwa namna gani, sitakuja kumwacha Mungu. Haijalishi nakutana magumu kiasi gani, ukweli huu nimeuweka, maisha yangu yote nimempa Mungu. Kwa hiyo mimi nitaishi kulingana na mapenzi ya Mungu, sitaishi kinyume na vile Mungu apendavyo. Amen. Amen. Haleluya. Tuko pamoja tu Mungu. Hivyo nimeona vyema nikutie moyo asubuhi ya leo kwamba hakuna kinachodumu milele. Ni ugonjwa ulionao sasa hivi hautadumu milele. Kama kuna siku uliwahi kukosa chakula na baadaye ukaja ukala, uwe na uhakika leo hii inawezekana ugonjwa unakutesa, ila ipo siku utasimulia, niliwahi kuumwa ugonjwa huu. Ukifahamu hii kanuni itakusaidia. Hakuna kinachodumu milele. Kama ni usingo, usingo haudumu milele, usiku unaokumbatiwa vema. Amen. Kuna wimbo ulikuwa unaimba asubuhi, anasema walisema siolewi, sasa nakumbatiwa vema. Bwana wewe ipo siku utavalishwa kama hii. Sema amen. Sema amen. Mabinti sema amen. Sema amen kwa sauti, huwezi jua. Amen. Amen.